Ongea ongea redio.
Mama ya huyu mtoto ako wapi? Mama
Huyu mama yake hayuko hapa.
Mama ako wapi?
Huyu.
Baba ako wapi? Niwekee mtu kwa TV. Mtu mwingine anichukulie kamera tafadhali. Nichukulie kamera mtu anaweza kutembea vizuri. Nichukulie kamera mtu anajua. Nitafutie mtu anajua kutembea vizuri na hii kamera. Nitafutie mtu. Kijana mmoja hapa nyuma mwenye anajua kutembea na hiyo kamera. Ah, jamani mimi mikono jamani, tubariki hao watu wamefanya kazi nzuri. Wapi makofi na shangwe na vigelegele?
Tafuta mahali nitachukuliwa video mzuri tafadhali.
Nataka mrudie ngoma vizuri mmepiga saa hii. Na huyu jamaa asimame hapa na huyu mwingine. Mbona wanafanana ni kama na mmoja? Ana Freddy kuja. Freddy kuja. Kuja. Si mtu anipatia 52 nipatia watoto jamani. Mkikosa nitawapatia mimi niko na pesa. Nani ako na 52 wapatie? Yaani watu wameruka vizuri hivi ama mnataka kuwa masikini? Yaani hata shilingi 50 kutoa mupatie watoto si mimi ninataka. Nipatie 52 nipatie watoto hapa wawili. Mtu aniletee na mkono hapa. Niwapatie wanunue kitu pale. Nilete. Nilete pale 52. 52. Haya. Amunipatie? Haya, nipatie muziki mimi ni wapi? Leta, leta, leta. Leta, leta, leta hiyo. Ni wapatie watoto jamani, hao wamefanya kazi nzuri. Wapatie. Mimi sijawahi ona mahali watu wanakataa kusapoti watoto. Sijawahi ona, labda ni Njenga kukua kwa kwanza kabisa. Labda ni hapa. Labda ni hapa. Hapa kuna umasikini mkubwa kama hamwezi nipatie 52. Nipatie watoto. Hiyo umasikini nataka kuanzia niondoe. Nipatie 52. Na watu wanakaa pale wanakaa wako na pesa. Hebu angalia kama yule. Hebu angalia mtu kama yule ako na pesa. We, si uko na pesa? Huyu, si uko na pesa? Yeah? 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 Unasema namna gani?
Umpe so akupe change.
Eh?
Umpe so akupe change hapo.
Ati nimpe so nipe change.
Sawa. Sawa. Ama ni uongo. Hapo niko hivyo.
Sasa mkiwa hapa hamna pesa. Nataka nikianza kuomba watu msonge hapa niwaombee mpate pesa. Ako wapi? Niongezee zingine. Nyinyi ni watu wazuri kumbe. Niongezee zingine hapa, niongezee zingine. Niongezee zingine nipatie watoto hapa. Leta ingine bwana. Aya, nataka mnipatie nafasi wa dansi vizuri hawa wawili. Baba, tukiondoka hapa unitafute kwa sababu nataka nikusaidie, sawa? Nishikie jamaa hapo mahali. Kwani Cosmas, nishikie mtu vizuri hapo. Tunayo na yeye kanisani, si ndio? Alafu tupige muziki na yeye kwa TV. Basi Mungu akubariki. Jamani, weka mikono pamoja wanapoliletea muziki mwingine haraka. Eka mikono pamoja. Eka mikono. Eka mikono pamoja jamani, inua mikono yako hivi jamani, tupige makofi mazuri wanapotuletea muziki mwingine. Jamani, leo ni climax. Leo ni climax, leo ni leo. Wapi makofi na shangwe na vigelegele? Nimevaa hivi Kimasai. Ngoja, nimevaa Kimasai kwa sababu wewe toka mzee kwa crusade, toka kofia, toka kofia. Nataka kupiga nimevaa Kimasai kwa sababu kuna mapepo nimeona hapa, nataka niachilie ziondoke. Sema siondoke. Mkiandaa muziki wa mwisho, Sironji, Sironji. Ako wapi Sironji? Sironji ameenda na sijamulipa. Ako Sironji ako wapi? Sironji uko upande gani? Huyu mtu ameenda kupiga muziki wapi?
Amepeleka watoto shule.
Eh? Nishikie prophetess. Nisomee hapa maandiko Cosmas alafu nilete Sironji haraka haraka. Nisomee maandiko hapa. Exodus 19:18. 19:18. Nisikilize nikusaidie hapa. Wachawi wameanza kuondoka, waganga wameenda, wezi wameenda. Angalia mwenye wanaondoka sasa hizi ni wale wachawi wanasumbua mji. Angalia mwenye anaanza kuondoka ni wachawi wa mji huu. Waangalie tu. Nataka nisome andiko hili alafu nipatie Sironji malizie. Waangalie tu, ukiona mtu akiondoka, hao ndio wale wamekamata anga ya. Angalia tu, ukiona jirani yako ameenda, angalia jirani, mwambie jirani yangu. Mwambie jirani yangu. Mwambie jirani yangu. Wewe ni mtu mzuri. Mwambie umebarikiwa. Patia mtu haifai, mwambie umebarikiwa leo. Piga piga makofi mazuri jamani, kama kuna watu wako na mikono kwa mkutano wa siku ya leo. Nasema siku ya leo, hata kama ulifungiwa kwa nyumba, hata kama waliweka damu yako chini ya nyungu, hata kama pesa zako zilikamatwa, kama nabii usiku wa leo nataka nifanye kitu hapa hakijawahi tendeka mahali hapa. Nipatie mafuta, nipatie anointing oil, nipatie.
Nipatie anointing unisaidie. Nataka leo nibadilishe mchanga huu. Wale wanaokaa mahali hapa maisha yao itabadilika kutoka siku ya leo. Watasema kuna nabii amefika, amebadilisha mji huu. Piga piga makofi mazuri kama mikono yako iko sawa. Kama huna mikono, pokea mikono kwa jina la Yesu. Yaani kuna watu wamekamatwa, angalia wachawi wataondoka. Wachawi wanaenda nyumbani saa hizi. Yaani hawawezi wakavumilia hii. Wachawi na waganga wanaondoka. Hawawezi kuvumilia. Nasema usiku wa leo waliokamata watoto wako, waliokamata anga yako, mahali waliko, naachilia moto in the mighty name of. Piga Yesu mkono makofi mazuri. Wewe niambie mtu mmoja aliyekuroga ndio watu waamini. Unajua kuna watu nishikie hii ni ya watoto. Hata niambie mtu hapa, mtu ambaye amekuroga amefanya maisha yako yamehangaika. Maana wewe unaniangalia ni kama naongea Kikuyu. Ninaongea Kiswahili watu wanasikiliza vizuri. Kuna watu wa mji huu wanaishi Nairobi, sio kutafuta pesa, sio biashara, wamekaa hapa kukuroga. Ndio maana umeparara kama angalia, angalia. Umeparara hauna pesa, lakini wewe ni mtu uko na bidii. Siku ya leo watu wakusaidie. Inua mkono wako wa kulia, inua mkono wako wa kulia. Nataka kuambia mtu saizi kile kimekusumbua. Nataka nikwambie tu maisha yako yabadilike. Sema Yesu nisaidie. Ongea kwa sauti, sema Yesu nisaidie. Sema waliokamata anga yangu waachilie. Sema waliokamata anga yangu waachilie. Tengeneza stima hapo, tengeneza stima, tengeneza. Nasema kuna mtu hapa siku ya leo, mchawi mmoja wa mji huu anakaa kwa hii barabara. Yaani kazi yake mkilala, yeye ako nje na roho watu. Yaani wakati mmelala, yeye ako nje anaachilia madawa. Usiku wa leo nitaachilia neema ambayo akioga tena akamatwe, sema akamatwe. Piga piga makofi mazuri kama unanisikiliza. Nasema kuna watu wanafunguliwa leo. Kuna watu anga yao inafunguka. Kuna wanabiashara watafunguliwa hapa. Sema amen. Wacha nikwambie siri ya wachawi. Ukiona mahali watu wengi ni walevi, watu wengi wanatumia madawa, watu wengi hawaendelei, hakuna maendeleo, kuna maanisha kuna wachawi kwa mji huo. Wangapi wanataka tukamate mchawi mmoja leo mahali hapa? Piga piga makofi yako mazuri kama unaamini kwamba leo, siku ya leo kitaeleweka. So nisongezee wewe Cosmas, hawa watoto wasonge pale nyuma. Sijui nani anashughulikia stima hapa jamani. Kuja unisaidie hapa hii stima itengenezwe jamani. Mtu mmoja asimame hapa. Na mnisongeshee watoto pale kwa kona. Leo nikamata mtu mmoja hapa ambaye amesumbua kijiji. Songa pale nyuma. Songa pale nyuma. Songa, songa pale nyuma. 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 Songa pale nyuma kidogo. Ninaongelesha watu hapa na hakuna mtu ambaye anasimama. Si mtu atoke pale anisaidia watu wasonge pale nyuma. Hapo sawa. Yaani kijiji hiki kuna mtu ambaye kazi yake ni kukamata watu. Kuna mtu hapa ambaye kazi yake ni unapanda anapandua. Inasema nini Exodus 19:18? Inasemaje? Inasemaje? Aki, sina mtu pale wa kuniunganishia stima. Hakuna mtu anajua kuunganisha stima hapa jamani, niunganishie pale. Hakuna. Inasema namna gani? Exodus 19. Exodus 19 inasemaje? Exodus 19, wacha nikusomee haraka haraka, wacha nikusomee tafadhali. Nataka nikusaidie. Alafu Silonji niletee muziki. Inasema hivi, mwezi wa tatu baada ya kutoka, hapana. Exodus 18:19, 19:18. Soma hivi, sikiliza venye Biblia inasema. Inasema kwamba and when the voice of the Lord sounded long, Bwana akaushukia mlima juu ya kilele cha mlima. Bwana akamwita Musa aende hata kilele cha mlima. Musa akapanda juu. Biblia inasema kwamba 21 kwamba ndipo Bwana akamwambia Musa, shuka chini uwaonye watu wasije wakapasua njia wache kwa Bwana kutazama. Kisha wengi miongoni mwao wakaangamia. Biblia inasema kwamba Bwana akaushukia mlima juu ya kilele cha mlima. Sikia hii. Nasema kwamba na hapo sauti ya baragumu ilipozidi kulia sana, Musa akanena naye Mungu akamuitikia kwa sauti. Biblia yangu inaniambia kwamba siku ya leo ninapoenda kuachilia neno hili, kuna Mungu ananiitikia kwa sauti. Siku ya leo ninapoachilia neno hili, kuna mtu anaenda kufunguliwa. Kuna anga ya watu inafunguliwa. Kuna maisha ya watu inafunguliwa. Vile tunaenda kupiga injili siku ya leo hapa, ikiwa ni siku ya mwisho, kuna watu wanafunguliwa mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Nishikie, nishikie. Kuja, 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 kuja. Nishikie, nishikie. Watu ambao wamekamata anga za watu hapa, inua mkono wako mahali ulipo jamani, mahali popote pale ulipo. Maana nisipokufungua hakuna mtu anaweza kufungua. Inua mkono wako. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, leo ni siku yangu ya kufunguliwa, na waliokamata anga yangu waiachilie katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nataka nikusaidie.
Prophetess, kuja kidogo. Kuja kidogo. Kuja kidogo. Kuja kidogo.